Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema tena asubuhi nyingine ya leo ya baraka, kuweza kuwa hai, kuhifadhiwa na kutunzwa, kuweza kuona tena siku ya utukufu ambayo haijawahi kuwapo. It is a brand new day. It has never been there. It will never be there. Ni siku ambayo haijawahi kuwepo na haitakuwepo tena. Kwa tunapoona tumepewa neema ya kuwa hai leo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Wengine walipitia siku kama hizi, lakini sio kama leo. Leo ni siku mpya, ina mambo mapya, majira mapya, utawala mwingine na kila kitu kipya. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tarehe kama hii tuko hai, tuko mbele za Bwana kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumshukuru, ninaomba kwa pamoja tuweze kusoma ile Zaburi ya pili, Zaburi ya pili kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu kumshukuru na kutafakari. Tutasoma pamoja na tutasoma kwa kupokezana Zaburi ya pili. Maandiko yanasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili; enyi waamuzi wa dunia, mwadibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani. Kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza mambo makubwa matatu, naomba tuketi. La kwanza ni kwamba katika dunia hii, kwa sababu Mungu yupo katika roho, Kristo alikuja katika mwili, lakini pia akaondoka akaenda katika roho, na leo tuna Roho Mtakatifu. Watu wengi kwa sababu mambo hayaonekani katika mwili, wamekuwa wakifanya dhihaka. We Mungu unamsema Mungu gani? Kuna Mungu wapi? Hayo ni mawazo yako tu. Lakini nilikutana na mtu mmoja jana, tukawa tunaongea, akaniambia, bwana, unajua Mungu ni kitu cha kufikirika. Nikamwambia kifo ni kitu cha kufikirika au kipo? Akasema kifo kipo. Nikamwambia je, kufa kuna majira, kuna wakati? Kwa kama unavyoona ambavyo uamini kuhusu mambo ya kiroho, basi vivyo tafuta katika mambo ya kimwili. Kwa kuna vitu ambavyo huwezi kuviona. Kwa Biblia inasema kwamba wanadamu wanafanya dhihaka juu ya Mungu. Wanasema habari za kuokoka. Kuokoka hamna kitu bwana, hiyo ni wazungu wameleta. Hizo ni lugha za kishetani. Usikubali. Kwa sababu watu wanataka kutoa katika msingi wa Mungu dhihaka, kucheka. Eti Yesu alikufa, kwani Mungu angeshindwa kukuokoa hivi hivi? Pendwa, hayo ni maneno ya kishetani. Achana nayo, futa kwenye kichwa chako. Naomba nikwambie, Yesu Kristo ni uhalisia, Mungu ni uhalisia, Roho Mtakatifu ni uhalisia. Wote pamoja ni kitu kimoja. Yesu ni Mungu na Mungu ni Baba, na Roho Mtakatifu ndio uwepo wa Mungu katika uso wa dunia. Toka dunia inaanza, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nini kiliumba mbingu na nchi? Ni neno. Neno ni Kristo. Na ndio maana Yohana sura ya kwanza anasema wazi kwamba neno alikuwa mbinguni na neno akaja kwetu. Kwa hiyo kulikuwa na wote watatu pamoja katika mbingu, ila neno alidhihirika katika mwili ambaye ni Kristo Yesu. Ndio maana tunapeleka neno la Mungu kupitia jina la Yesu ili waweze kujua watu. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa juu ya vilindi vya maji toka Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kwa wote hawa ni kitu kimoja. Bwana Yesu ndio njia pekee ya kumjua Mungu Baba.
Na Mungu Baba anaonekana kwetu kwa rafiki wa karibu anaitwa Roho Mtakatifu. Huo ndio utatu mtakatifu wa Mungu ambao ndio tunaweka imani yetu katika jina la Yesu. Lakini kuna kitu kinasema pale ule mstari wa 4, anasema Mungu anawacheka kwa sababu hawajielewi. Yaani watu wanapanga mipango mikubwa kinyume na Mungu, kumchukia, kumchana Mungu. Leo tunasikia habari za ushoga, tunasikia habari za watu kukataa mambo ya Mungu kabisa moja kwa moja. Wanasema hata mwanamke na mwanaume hakuna kitu kama hicho. Ni roho shetani mpumbavu, na watu tunachukua upumbavu wa shetani. Biblia inasema kwamba akabadilisha akili zao zikaenda katika upuzi wao. Ukiangalia madhara ya ushoga kiafya, kijamii, lakini na namna ambavyo unaenda kuharibu familia na misingi ya familia, huwezi kuruhusu ujinga huo, kwa sababu sasa upuzi umekubalika, watu wanaendelea kuchukua upuzi kama ulivyo, ambao ndio inakuwa ni laana kubwa katika maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu anakisema, anasema Mungu atainuka katika Sayuni na yeye atasimama kwa ajili ya kutetea. Ule mstari wa 6, yuko mfalme katika Sayuni. Lakini mstari anasema sasa, asubuhi ya leo umekuja kanisani, niombe, nitakupa mataifa kwa urithi wako. Ni ahadi ya Mungu. Unapoenda kuomba leo, chochote ambacho umekikosa kama urithi, Mungu anakiachilia kwako katika jina la Yesu. Anasema na miisho ya dunia kuwa ni miliki yako. Kwa anakupa vitu viwili, anakupa watu ambao Mungu amewaruhusu kuwa urithi wako, ambao sio wa kwako lakini wa Mungu, kwa sababu wanadamu wote chini ya dunia ni wa nani? Wa Mungu. Lakini anasema pia dunia, miliki za dunia. Na hapa namzungumzia Kristo ambaye ndani yake sisi tuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu, na sisi tuko ndani ya Kristo. Kristo yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Kristo na Baba yuko ndani yetu. Hatujui kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tuna nguvu, tuna ujasiri usiokuwa wa kawaida. Mstari wa 11 anasema ili kufanikiwa katika hiyo, mtumikie Mungu, mtumikieni Bwana kwa kichwa. Lakini unapokwenda mbele zake, unapokwenda mbele yake, anasema shangilieni kwa kutetemeka, kwa sababu Mungu ni mkuu sana na ana uwezo mkubwa wa kutisha. Kwa akujia bure mahali hapa, kuna kitu Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuinuka na kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema, kwa ajili ya baraka kubwa katika maisha yetu, kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya kutupa neema kuamka asubuhi, lakini pia ukuu wake. Twende mbele zake, mshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake, kwa ajili ya usiku wote uliopita, na mwambie Baba asante kunipa kibali kuja kwenye ibada asubuhi ya leo. Inua sauti yako, tusimame na twende mbele za Bwana kwa ajili ya kumshukuru Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mastering the first hour of your day is only one part of the
Asante kwa ajili ya asubuhi nyingine leo. Asante kwa ajili ya kibali cha tofauti ambacho Bwana umetupa neema ya kuwa hai, ambacho Bwana umetupigania, ambacho Bwana umetupa kibali kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndio maana leo tumefika hapa Bwana, tumeuona uwezo wako na nguvu zako Baba, ukilinda maisha yetu msiku wote wa jana, na mkono wako wenye nguvu ukitawala maisha yetu Baba kwa namna ya tofauti. Tunakushukuru kwa ajili ya usiku ambao Baba umeenda pamoja nasi, ukilinda maisha yetu, ukitupigania Mungu wetu, ukitutetea Baba hata saa hii. Tunakutukuza, tunakuheshimu Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu wa Mungu wa mwema, ambao sisi ni mwema. Asubuhi umetuona mwema, utakuja tena ndani ya muda. Ndio maana tumekuja mahali hapa Baba kuliabudu jina lako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa siku hii, asante kwa kibali kuja nyumbani mwako, asante kwa familia zetu, asante kwa upendo wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo naomba tuketi. Somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza pamoja linaitwa kutwaa kwa nguvu. Kutwaa kwa nguvu au kumnyang'anya adui chochote ambacho ni chako kwa nguvu. Na mstari ambao unatuongoza kama nanga ni mistari miwili. Ya kwanza ni kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, ambapo anatuambia wazi kwamba sisi wa Kristo ni vitani, na kwa sababu tuko vitani hakuhitaji lele mama. Vita Havina macho, na ukifanya mchezo unaweza kufa, unaweza kujeruhiwa, unaweza kuuawa. Ukristo sio amani. Ukristo ni vita vya kiroho, sio vita juu ya mjomba wako wala mshangazi yako wala damu ya nyama, lakini ni vita juu ya shetani ambaye usiku na mchana kazi zake ni tatu: kuchinja, kuua na kuharibu. Yohana 10:10. Kwa ukisoma Mathayo 11:12 anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakaouteka. Na ukimwangalia Bwana Yesu alipoulizwa ufalme wa mbinguni unakuja, akasema ufalme wa mbinguni uko ndani yenu tayari. Kwa ili kupata ufalme wa mbinguni ndani yako kunahitaji nini? Nguvu. Na hao wenye nguvu ndio watakaoteka. Ndio maana kuna watu wengi wanamlalamikia Mungu, Mungu mbona hiki, mbona hiki, mbona hiki? Ni kwa sababu hawatumii nguvu kwenda kutoa ufalme wa mbinguni. Asubuhi ya leo tutasoma kidogo kwa historia ya mtu mmoja ambaye alitoa mambo kwa nguvu, anaitwa Daudi. Na kwa sababu ya muda sitasoma chote, kwa sababu kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17 tunasoma historia, Samueli wa kwanza sura ya 17, historia ya kijana mmoja anaitwa Daudi, yule mtoto wa mwe fulani wa Bethlehem aitwaye Jese, ambaye alikuwa mchungaji wa kondoo na ng'ombe wa baba yake. Na akiwa polini, Mungu alimpa neema ya kupambana na dubu na simba na akawashinda. Ilipofika siku anakutana na Waisraeli wanapigana na mtu anaitwa Goliati, jitu kubwa. Akashangaa Waisraeli wanamwogopa nini? Akaambia huyu mtu anatukana majeshi ya Mungu. Akumwangalia Goliati akipigana na Waisraeli akajua Goliati anapigana na Mungu. Nikwambia siku moja kwamba hakikisha maadui zako ni maadui wa Mungu. Maana yake nini? Hakikisha kwamba kile unachokiomba kwa Mungu au unachopambania kiwe kimeandikwa katika ahadi za Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu ni mpango wa Mungu aweze kutimiza chochote ambacho amekikusudia juu ya maisha yako. Kwa unapopigania kile ambacho kimeandikwa kama ni ahadi ya Mungu, Mungu anaingilia kati maisha yako na kukupa mlango wa kutokea. Kwa vita vinakuwa sio vya kwako, vinakuwa vya Mungu. Na ndicho kilitokea kwa Daudi. Daudi hakuona ile vita kama ni vita yake, na akawa tayari kwa lolote, kwa sababu anamjua Mungu anayemwamini. Akasema huyu mshenzi Mfilisti anawezaje kuyatukana majeshi ya Mungu? Akimwangalia Goliati na kutisha kwake, akiwa na uzito mkubwa na urefu mkubwa, na akitembea mpaka ardhi inataka kutikisika, lakini akuogopa kile anachokiona. Ndivyo ilivyo leo. Inawezekana kuna changamoto katika maisha yako, inawezekana kuna jambo ambalo limekuwa gumu, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni pesa, kama ni biashara, lakini asubuhi ya leo huyo Goliati ambaye unamwona mkubwa anashuka chini na kuangamia kupitia maombi tutakwenda kuyaomba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kilicho kigumu mbele za Mungu aliye hai. Every problem, tatizo lolote unaliona katika maisha yako, nyuma yake kuna shetani amekaa anapambania kwa ajili ya uharibifu. Narudia, tatizo lolote ambao unaliona kwenye maisha yako, nyuma yake kuna shetani amekaa anapigania kwa ajili ya uharibifu. Kwa mtwange shetani na tatizo linakwisha. Daudi alichukua kamba akatia jiwe, na ile kamba na jiwe akarusha, akampiga mtu anaitwa Goliati. Asubuhi ya leo ninaona kamba yako, ninaona jiwe lako la kumtwanga Goliati likiwa katika mikono yako. Na yule Goliati ambaye ni tatizo, ni changamoto, ni jambo lote lilokuwa gumu katika familia yako, katika maisha yako, linaenda kufa kabisa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema nakuja kwa jina la Mungu wa majeshi. Leo asubuhi tumesoma katika Zaburi, mataifa wameamua kufanya ghasia, Bwana amesimama anawacheka. Asubuhi ya leo Mungu anaenda kuwacheka maadui zako, anaenda kucheka ile vita, anaenda kucheka uchawi ambao umekuvamia, anaenda kucheka yale matatizo ambayo yamekuwa magumu, anaenda kubomoka kabisa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke. Sema, Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu natumia mamlaka nilionayo katika jina la Yesu wa Nazareti.
Jina la Yesu na
E Bwana, kusimama katika nafasi yangu, ninachukua kamba ninaifunga vizuri pamoja na jiwe.
nachukua kamba pamoja na
Ewe Goliati wa maisha yangu, unangoja nini?
unangoja kufa asubuhi ya leo jina la Yesu.
Kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ewe changamoto katika maisha yangu, unangoja nini?
Katika maisha yangu unangoja
Asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninavunja aina yoyote ya makubaliano kati ya adui na mimi, kati ya adui na watoto wangu, kati ya adui na nyumba baba yangu, kati ya adui na nyumba mama yangu. Vunjika, aibika, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, nguvu ya giza ambayo inaharibu maisha yangu, inafanya watu wanichukie, Baba, ninaomba hiyo nguvu kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, chochote anachokitegemea shetani kwa ajili ya kushambulia maisha yangu, vunjika, aibika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaharibu na kuvunja aina yoyote ya masuala ya nyota ambayo yanamiliki maisha yangu katika kufa kwa jina la Yesu. Baba, naomba uinuke asubuhi ya leo. E Bwana, kama ulivyofanya kwa Goliati, ukamtia nguvu Daudi na Goliati akapigwa na jiwe moja, ninaomba matatizo yangu, naomba changamoto zangu, naomba vita hii ikapate kupigwa jiwe moja na kuangamia kabisa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya mitala, roho yoyote ya mitala ambayo inafuatilia maisha yangu, vunjika, kufa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaharibu kila pembe, kila aina ya mtala, kila aina ya jambo ambao adui analitumia kama nguvu kuharibu msingi wa maisha yangu, vunjika, aibika asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, roho yoyote, shetani yoyote ambaye anapanga mipango ya kuniaibisha, ewe roho ya kuaibishwa, ewe roho ya kunyamazishwa, ewe roho ya kushushwa chini, kufa kwa mamlaka ya jina la Yesu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu naomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya madhabahu ya kuzimu katika ulimwengu wa roho ambayo yameshika jina langu, yanaongea juu yangu, ninaomba asubuhi ya leo, ule moto ulioangamiza madhabahu wakati wa Eliya ukashuke juu ya madhabahu zozote za kichawi zinazofuatilia maisha yangu, zinazoongea juu yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu inayopanda uovu, inayopanda laana katika nyota yangu, ewe uovu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaondoa maisha yangu, nyota yangu na uhai wangu kutoka kwenye ulimwengu wowote wa mapepo, wa majini, wa wachawi, wa washirikina katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba baraka zangu zozote ambazo zimezuiwa katika ulimwengu wa roho kinyume changu, Baba, ninaomba asubuhi ya leo baraka zangu achiliwa, achiliwa, achiliwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba roho yoyote ambayo imesimama kupambana na mimi, e Bwana, ile laana, yale mapigo yaliyompiga Farao, naomba yakawe na hiyo roho, yakaiangamize kabisa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba mamlaka yoyote, nguvu yoyote iliyotumwa kwa ajili ya kunifanya nidumae, hiyo nguvu kamata moto, kufa kwa jina la Yesu, achia maisha yangu Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mshumaa, aina yoyote ya taa ambao mamlaka ya giza inatumia kwa ajili ya kufuatilia maisha yangu, ninaomba hiyo taa katika angamia kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya aibu, aina yoyote ya kukata tamaa ambako ulimwengu wa giza umeweka juu ya maisha yangu, nina uharibu, nina uvunja katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya vita, roho na mamlaka ambayo inaachilia umaskini katika maisha yangu ili kuharibu, ninaomba hiyo roho futika katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu nasikia sauti yangu. Asante asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana, hebu ongea na Mungu wako kwa ajili ya aina yote ya Goliati. Unamjua Goliati na kusumbua, pambana naye, usimwachie. Pambana naye vita vya kiroho.
Mwambie Goliati uniwezi, kataa, vunje roho ya Goliati katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho, ivunje, iharibu katika jina la Yesu. Iambie shindwa katika jina la Yesu, na mkono wa Bwana ukupe neema katika jina la Yesu. Keriandorobo sebe kerema rikabariandorobo jemeka moriandorobo sebe rekabariandorobo jema karianderebosa rekamaria torobosebe kereba rinorobosa rekobariandorobo jeme kemariandorobosa kariandorobo jema koriandorobosa ma kore nerebase kemariantorobosha out kupa kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize pamoja kwa neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Nendeni kwa amani ya Bwana. Mungu awabariki sana.